Tia pale Katingi.
Hiki ni kipindi cha Hatua Zetu Mtaani Kwako, na leo hii tuko mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe. Tuko stendi ya bajaji ya Kisarawe na tumeungana hapa na madereva wa bajaji kupiga nao stori mbili tatu. Vijana wenzetu hawa.
Ndio.
Bwana, vipi ndugu zangu?
Salama tu kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bwana, kijiwe kinasemaje?
Na ndo kama unavyokiona ndugu yetu, sijui umeelewa.
Ndio.
Ugumu upo wa kazi, sijui umeelewa. Changamoto tunazipata kweli, sijui umeelewa. Na maisha yanasonga fresh.
Wewe unaenda kama dereva.
Yeah.
Bwana, kwa majina yako kwanza unaitwa nani?
Naitwa Rashid Juma.
Rashid Juma aka Kinye.
AK Kinye.
Sasa bwana Kinye, wewe ni dereva wa bajaji.
Ndio.
Mnabetua hapa Kisarawe Pugu, kama ikitokea emergency mnaweza kupita mpaka matauni huko mnaenda. Je, ni changamoto gani mnazozipata mabarabarani nyinyi kama vijana?
Sisi kama vijana tunapata changamoto nyingi sana. Cha kwanza, sijui umeelewa. Sente moja ndio kama hivyo unavyoona matrafiki hapo barabarani, sijui umeelewa. Na abiria hapa unavyoona kama hivi. Sente moja ukitaka kuambia maana kuna nauli shilingi 700 ukaongezea kwa buku kwao kuna kwa tatizo. Sijui umeelewa. Hiyo ni changamoto moja hapo. Ila angalia ubavu kwako wewe. Sijui umeelewa. Ndio changamoto moja hapo tunaipata. Kama sasa hivi hapo kama ulivyoona umetoka town mwenyewe. Umeona pale kati umekuta traffic, hapo umekuta traffic. Bosi anasubiri hesabu. Sijui umeelewa. Na hesabu ya leo lazima itakuwa ngumu. Bajaji zimekaa kibao hapa. Wengine hawapakii, sijui umeelewa. Wengine wafanya harakati zozote.
Kwa changamoto za trafiki, yani trafiki huwa anataka kama posho ama anakamata kutokana labda leseni ama pikipiki bajaji inakuwa haina bima au vipi? Tueleweshe vizuri.
Bajaji cha kwanza zingine tulikuwa hazina bima, sijui umeelewa. Zingine leseni hawana, sijui umeelewa.
Ndio.
Kwa hiyo yote inawezekana. Na kama unavyojua traffic akiamka asubuhi na kisukari, sijui umeelewa. Hawazi huyu ana bima, huyu ana traffic, ana nini sijui. Mara utasikia tairi mbona yeye namna gani kagonga.
Kipara.
Mara si hivi. Ili mradi tu akutafute sababu, umeelewa?
Ndio.
Vitu vingine hivi kama hivi kwa kawaida. Changamoto zipo kwenye bajaji. Na kokote pale. Hata mwenyewe mimi na imani kuna kazi yako unapata changamoto.
Nyingi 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 sana nyingi.
Au vipi bwana? Ndio hivyo.
Na bwana Rashidi, wewe una familia,
Ndio. Ya.
una mke, una mtoto, unasomesha kwa kupitia kazi yako hii ya bajaji, maanake inakuingizia kipato, sio?
Ya. Ya. Ya.
Ya. Bwana Rashidi, leo hii pia tunaenda kutazama mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe unaotarajiwa kupigwa majira ya saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, ila kwa saa za Kongo utakuwa inapigwa mida ya saa 9 kamili jioni. Je, unaonaje mchezo huu wa leo?
Kwa mchezo wa leo ni mgumu. Sijui umeelewa. Kila mtu anahitaji pointi 3. Yanga anahitaji pointi 3, TP Mazembe anahitaji pointi 3. Sijui umeelewa. Kwa hiyo Yanga wasichukulie kwamba ni game nyepesi. Hata TP Mazembe wasimchukulie Yanga kwa kusema kwamba tumemfunga Yanga amesema amemfunga TP Mazembe nyumbani na ugenini kwa msimu uliopita. Sijui umeelewa.
Ndio.
Sasa hivi haipo vile. Sijui umeelewa. Naye anahitaji pointi. Kapoteza mechi ngapi? Kapoteza mechi kadhaa. Sijui umeelewa, ana pointi 1. Nani Yanga ana pointi? Ana pointi. Sijui umeelewa. Kwa kila mtu anahitaji pointi kwa game ya leo. Game ni ngumu na tutafurahi sana kuiona. Mimi Msimbazi damu. Sijui umeelewa. Sio Yanga ni kuna kuniona hivi kwa so mimi Yanga.
Nyuma anaumia roho
Samahani brother. Hapo nimeongea tu. Sijui umeelewa. Mimi ni Msimbazi. Kwa hiyo kwa mtizamo wa upande wa wenzangu, sijui umeelewa, wakazi. Japokuwa wamefeli kumuondoa Gamondi, wamemweka kwamba ameleta Mjerumani chuma, au sio ndugu yangu? Huyu kwanza asubuhi alilalamika sana. Sijui umeelewa.
kuondoka kwa Gamondi.
Kuondoka kwa Gamondi.
Hebu kwanza ngoja nimchukulie maelezo mawili matatu.
Yeah.
Hebu bwana, sogea kidogo kwa hapa.
Ngoja nivishe kae kati.
Hebu bwana, kwa majina unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Hassan Hamisi Diki.
Hassan Hamisi. Ni dereva wa bajaji hapa.
Kabisa, dereva bajaji, mwananchi kabisa, rafiki yangu
Inaonekana ni mwananchi. Bwana, leo Yanga katika kundi anashika nafasi ya mwisho.
sana.
Anacheza nayo kwa nafasi ya tatu.
Ndio.
Manake hapa Yanga anapigana vita leo kwenda kuikamata nafasi ya tatu ili kujiwekea mazingira mazuri katika lile kundi. Endapo ile ikitokea Yanga akifungwa na TP Mazembe, manake TP Mazembe Anapanda mpaka kwenda kwenye nafasi ya pili kama sikosei, nafasi ya pili.
Kama
Alafu MC Alger ataenda kushika nafasi ya tatu. Yanga atabaki pale pale, na ili Yanga afuzu atakuwa amebakisha mechi tatu, na hizo mechi tatu inabidi zote ashinde ili maji avune pointi 9.
Ameuza mkia.
Unaionaje timu yako mwenendo wake? Je, kwa leo unaweza kutoboa dhidi ya TP Mazembe?
Kwanza bwana, tuongee kiundani, yani tuongee kiukweli. Mimi ni mshabiki wa Yanga, Yanga damu.
Ndio.
Mimi kwa leo jinsi mchezo ninavyoona na timu yangu, mimi imani naye bwana sina. Sio kwa vile tu sina imani naye, yani kupata matokeo ile 100% siipi Yanga, kwa sababu yani asilimia nyingi ya wachezaji wa Yanga jinsi wanapocheza, sisi naweza kusema ni wachezaji wazuri na wana majina mazuri, lakini uwanjani hawaridhishi.
Imani nayo huna. Kwa nini unasema hivi?
Asilimia nyingi wachezaji wamechoka, na mpaka hivi sasa wachezaji wenyewe wanaambukizana kuchoka, kwa sababu sasa hivi hata ukiangalia ule Baka sio Baka wa zamani, naye kashaambukizwa, naye sasa hivi amekuwa mchovu, hatujajua shida nini. Lakini bwana, kwa mwenendo wa ile timu, yani usiipe 100% kwamba kwa ushindi. Kweli sometimes inatokea inabadilika, lakini kwa mimi yani 100% siipi, kwa sababu wewe mwenyewe unaona tangu ilivyoanza mashindano na mpaka kwenye ligi kuna changamoto, ila tujajua shida ipo kwenye nini.
Umesema Yanga kwamba wachovu. Je, wachovu Yanga malisho madogo ama wachezaji wametumika sana?
Ndio maana hapo sijakwambia, sijajua tatizo nini, ila Yanga wachovu, hatujajua tatizo nini. Siwezi kusema malisho, hapana, sijajua kwenye anakula nini.
Huenda ikawa malisho au wametumika sana.
Tusiseme vitu malisho, kumbe wenzetu wanapiga misosi.
Masuala ya marupurupu namaanisha maokoto.
Hapana, sijajua, ila wao wenyewe hata ukiwaangalia uwanjani sio tunazoea, sio Chama yule alikuwa anacheza Simba. Hata ukimwangalia Pacome, sio Pacome yule ambaye tulikuwa tunamjua msimu ule anasumbua. Hata Aziz Ki mwenyewe ukimuona ni sasa hivi ile kiwango yani kipo chini, sio Azizi yule tunayemtegemea. Yaani sasa hivi imebaki majina.
Asa sawa. Kesho tunatarajia kucheza mchezo wa Simba na FC Sfaxien kutoka Tunisia.
Ndio.
Watani wako unaonaje kuelekea mchezo wao wa kesho unatarajiwa kupigwa majira saa 10 katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Yaani mimi kwanza kwa watani nawagea 100% kwa sababu watani sasa hivi tuache masiara, wanacheza mpira na mpira wanafanya nini, unaonekana. Yaani watani sasa hivi yani ni kaso, yani inatakiwa ongeze nguvu kidogo tu, nguvu kidogo tu, lakini mtani sasa hivi kazi anaifanya kweli inaonekana, na timu wanaocheza naye hata ukiangalia katika ule msimamo, mi bado naigea 100%. Kesho Simba anachukua pointi 3 muhimu
Kwa unataka kusema kesho Simba anapata pointi 3 anaenda kuwa nafasi ya pili katika kundi.
muhimu, bila shaka, bila shaka.
Na pale mashabiki wa Simba wanalalamika kwamba namba 10 yao Jean Charles Ahoua anakuwa kama anawakata. Je, yule mdogo yule unamuonaje? Kwa kwa kiwango chake.
Dogo yu dogo yu
Namba 10 ya Simba Jean Charles Ahoua.
kweli, yani changamoto ukiangalia sasa hivi, yani tuache kiundani, yani Simba yani ingekuwa na mtu yani hata ukimchukulia kama yule Saido jinsi alivyokuwepo, Simba ingekuwa si mtishio sana.
Ndio.
Yani hata kwenye dirisha dogo, cha kwanza mimi nilikuwa na shauri, japokuwa mshabiki wa Yanga, Simba iongeze namba 10 ipate mtu wa kuforce, mtu wa kupekecha.
Kuna tetesi Simba wanataka kumngoa nyota Orlando Pirates Karim Kimvuidi aje kulisi namba ya Jean Charles Ahoua. Je, Kimvuidi unamwona atakuja kulikava Simba Sport?
Yani kabisa kabisa, ila ndio hivyo, tetesi inawezekana kweli au sio kweli, lakini kama anakuja na imani atafanya vizuri na mashabiki wa Simba watafurahishwa kwa kiwango alichokuwa nacho.
Atafurahi. Je, katika NBC una imani ya kunyanyua kwapa tena msimu huu wewe kama Yanga Afrika bingwa mtetezi?
Kwenye kunyanyua papa hiyo bwana, ndio hivyo, tusigera ni ngoja tuangalie dirisha dogo kadri ya mechi zinavyoenda, lakini tunaweza tukanyanyua na tusinyanyue, kwa sababu sasa hivi timu zote zipo kiushindani. Ukiangalia jana Azam kapigwa kama kasimama, yaani ina maana hata timu za chini zote zinataka kwapa, yani sasa hivi yani wapo kiushindani zaidi. Kwa hiyo tusimgie Simba, tusimgie Yanga, lolote linaweza likatokea.
Haya sana.
Kwa hiyo kwenye kunyanyua kwapa hilo kwanza, kwa sasa hivi tuache mpaka tuangalie raundi ya pili mambo yanaendaje.
Wewe maeneo gani ungependa yaongezwe pale Yanga Afrika ili kuongeza uimara wa kikosi chako?
Kwanza Yanga, cha kwanza tukianza nyuma, tutokea pale kwanza tupate beki
Beki wa kati, wa pembeni.
wa kati. Yaani hapo tuangalie sasa mawili, tumchukue beki wa pembeni tumsajili mwingine, na maana ni kwa sometime
Beki wa pembeni si mmemsajili Israel Patrick Mwenda kutoka Singida Black Stars.
mimi sina uhakika hizo tetesi, lakini ile
Sio tetesi, ni kabisa official kabisa, hata mazoezi kashaanza kufanya na Yanga.
basi sawa, inatakiwa hata tuongeze winga.
Israel Mwenda ni mchezaji halali wa Yanga mpaka sasa hivi.
Basi sawa, inatakiwa pale kwenye winga itabidi tuongeze winga, Pale inatakiwa kuna wachezaji wengi tuwaache, yani winga sana sana inatukosa, kwa sababu nikiangalia na asilimia nyingi timu yetu sisi ushindi unatokea kushoto na kulia.
Kwa sasa hivi watu wa kupushi hakuna.
Watu wa kupushi pale hakuna.
Basi asante sana kwa kutupa muda wako, na hii ni Sanga Media, tuko Kisarawe katika stendi ya bajaji. Asante sana.